Unatazama kwenye mchakato wa ubunge ni watu wa familia za viongozi. Huyu sijui ndugu wa rais, huyu ndugu wa rais, huyu ndugu wa, anasemekana huyu wa rais wa Zanzibar, haya huyu rais wa Muungano, huyu mke wa waziri, huyu mke wa rais mstaafu, huyu mtoto wa rais mstaafu, huyu he. Jamani, hii nchi sio ya kifalme. Muwe na soni, tuna watu wengi. We babako rais, muwe na soni, inaitwa soni, soni, soni kwamba na wengine kamkate kanaenda kwa familia kapisi kamoja. Nyinyi mnataka familia yenu mupate mapisi manne. Unajua ni haki kila mtu kugombea, lakini kwenye chama ambacho tuna kamkate kadogo, ka fursa za uongozi, haipendezi. Pako pahala una mkuu wa mkoa amewekwa pale, anaanza kufanya kampeni za kupana ubunge, alafu pale kuna mbunge wa CCM, mbunge anaanza kubagazwa na mkuu wa mkoa, hatuelewi kwa nini anambagaza, anambagaza, anambagaza. Baadaye mkuu wa mkoa anatangaza na anagombea ubunge. Mimi nimekaa kwenye chama hiki, uwe unatosheka. Mkuu wa mkoa ni mtu mkubwa kuliko mbunge. Halafu kesho unaona huyo mtu kapelekwa pale kwenye kugombea na chama. Mimi najiuliza bana, we hii CCM yetu nayo sasa inakuelekea huku huku siko. Siku moja kulikuwa kuna uchaguzi, niko kwenye chama, ndugu yangu mmoja huko kaibuka anaenda kugombea kwenye ngazi za matawi kule. Nikamwambia wewe bwana, wewe sikiliza, huku kwenye chama kama kuna kunufaika familia yetu, mimi ndo mwakilishi wenu, endelea na mambo yako mengine, usitengeneze hapa precedent kwamba Polepole naye na ndugu yake anakwenda kugombea. Muwe watu wa kutosheka. Msingi mmoja wa Chama cha Mapinduzi kwa viongozi uwe wa una viongozi wenye kutosheka. Umenielewa? Sasa haiwezekani nikitazama orodha leo hii, ni watoto wa viongozi, ni wake wa viongozi, ni watoto wa viongozi, ni wake wa viongozi, huenda ni waume wa viongozi. What is this? Unadhani inafurahisha mbele ya umma hii? Halafu tunasema tufungue watu wengi waende. Msingi wa chama kama chetu ni kama chama cha kikomunisti cha watu wa Uchina, ni kama chama cha kikomunisti cha Kuba. Nidhamu ya hali ya juu. Chama kinatizama watu bora kwa uaminifu, kwa unyenyekevu na uadilifu, ndio hao wanapelekwa kwa watu. Hii holela ni demokrasia ya ndugu zetu wa magharibi. Na kule chini ndio mnaona watu wengine wamekamatwa na makaratasi kwenye ngazi ya udiwani, wao wanaandamana, hawa wanamgomea yule. Unafikiri chama kinapata faida na sifa nzuri mbele ya umma? No, tumeshindwa kusimamia misingi ya chama chetu, nidhamu ya wanachama na vita dhidi ya rushwa. Na ukiwasikiliza viongozi ni kama vile ndio mtindo wa sasa hivi. Na kwa sababu nimepewa haki ya kusema, nitawakosoa kwenye hayo mnakosoa. Wakati wetu tulisema kiongozi tosheka, ukitaka tena zaidi ya ulichokuwa nacho tutakuchukulia utaratibu ambao iko ndani ya haki za chama kuchukua hatua hizo.